Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni mke wa mtu, Mrs. Tarik. Yaani ingependeza zaidi nimuite Mrs. Tarik. Gigi, hongera sana. Nawia. Rawia. Lawia. Ah, samahani, usichoshe. Haya, sawa. Mwenyezi Mungu akawaongoze, muwe na watoto wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ndoa yenu iwe ya baraka. Unapoolewa kuna vishawishi vingi Gigi. Kuna watu watakuvunjisha moyo. Kuna watu watasema kaolewa kwa sababu ya Ramadhani. Lakini Ramadhani ikiisha, Gigi atarudi yule yule Gigi. Tunakuombea kwa Allah akusimamie, uwe miongoni, uwe barozi mzuri wa kutuinua sisi tutoke huku tulipo tukufate wewe. Uwe miongoni mwa kina Snura Mia. Yaani Gigi ishangaze dunia. Usichokijua muulize mume wako. Mume wako anaijua dini vizuri sana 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 sana. Hakuna kilichochema kama kumcha Mungu. Yaani fanya ibada, mheshimu mume wako, msikilize mume wako. Hakuna kitu kibaya kama simu ya mume wako. Yaani simu yako ya kwako, ya kwake, ya kwake. Kama unaipenda ndoa yako. Sheikh kasema mshe simu. Mungu afanye wepesi. Mimi nawapenda sana. Nisimarezi maneno mengi. Tarik, unajua kila kitu. Wewe ndio uliosababisha leo hii tupo hapa. Wewe ndio uliosababisha Gigi akubali kukufuata wewe. Basi uwe mume bora, mwenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, mwenye kumfundisha yaliyo mema Gigi leo hii, asijutie leo hii kutuleta hapa. Yaani wewe ndio uwe kichwa cha familia. Kama unaitwa baba, baba kichwa cha familia, uonyeshe kweli mimi kichwa cha familia. Sio kuleta mboga tu, na kumfundisha yaliyo mema anayopenda Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.
Wow, naomba tumshangilie tafadhali. Inapendeza sana. Amazing.
Gigi Money na wageni waalikwa ni wengi sana, wanazidi kufurika hapa. Tupo na dada yetu MC Lina maarufu sana mitandaoni, ameona hili jambo haiwezekani lisinipite. Tuko vizuri eh?
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku njema kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Mi nimemfurahia sana Gigi, lazima niseme ukweli. Kwanza wakati wameingia hapa ndani kuja kupiga picha nilikuwa nasikia kama machozi yananilenga. Nilikuwa naambia Zama kama machozi yananilenga, unajua kwa sababu Gigi yuko real sana, unajua eh? Yaani Gigi ni binti fulani ambaye yuko very real. Alafu naona kama huwa anashare maisha yake na sisi watu wa mitandaoni, umenielewa?
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo ukiona jambo la heri kama namna hii kwa ajili yake, tunamfurahia sana. Alafu pia Tarik ni kijana mmoja mtulivu sana. Kwa hiyo mimi ninachoamini sana ni kwamba ndoa yao itakuwa ya heri. Na ninachotamani sana ni kwamba Watanzania tuweze kuwanenea mema. Tuwanenee yale ambayo ni ya heri kwenye ndoa, kwa sababu ni jambo la heri. Wamefanya maamuzi sahihi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Kwa hiyo nadhani kilichobakia sisi tuweze kuwatakia mema, tuwanenee mema, tusinene kitu chochote ambacho ni negative. Yale ambayo ni negative yote tuyaache nyuma, lakini tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasikia dua zetu. Kwa hiyo tuwanenee mema, tuwaombee, yani cha msingi ndio hicho. Yani ukiwaangalia hivi unawaombea tu yani.
Lina, tuambie ukaribu wako na Gigi unatokana na vipi?
Mimi siko karibu na Gigi. Yani unajua mimi hawa mabinti wote hawa kina Gigi, kina Hamisa, kina wote mimi kwangu ni wadogo zangu. Lakini hatuna ule ukaribu wa kusema kwamba tuna mazoea au nini, hapana. Lakini wakiniona mimi wananiona kama dada. Kwa hiyo popote pale watakaponiona watakuja watanisalimia, shikamoo dada, hivyo. Na wananiheshimu namna hiyo. Kwa hiyo hata Gigi mwenyewe hivi ninavyomuona anaolewa, mimi mwenyewe nitapata nafasi wasaa wa kuongea naye, kuweza kumueleza swala la ndoa, ndoa iko vipi, ndoa iweje na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho nimefurahi sana wakati namwangalia hapa napiga picha, yani kuna utulivu fulani hivi, unajua, yes, yani Yani kuna utulivu fulani hivi, afu hata nilikuwa namuona anamtengeneza mume wake nini.
Anao sasa hivi eh? Mashallah.
Yani unajua inapendeza sana. Kwa hiyo mimi namuombea sana kusema ukweli. Yeah.
MC Lina, wewe ni MC ambaye umefanya harusi nyingi za hadhi tofauti tofauti, lakini pia umehudhuria harusi za mastaa na watu wa kawaida tu.
Yes. Yes.
Utofauti unakuwaga nini hasa ukiwa MC? Utofauti unakuwaga nini kwa mastaa na harusi za watu ambao sio watu maarufu?
Okay, ukisema okay, kwa watu maarufu lazima niwe mkweli na pia hili walibebe kama lilivyo. Sherehe za watu maarufu huwa zinachelewa sana kuanza.
Kwanza.
Yaani hawajawahi kuobserve time. Nachojaribu kukumbuka ni kwamba nakumbuka ile ya Hamisa tulifanyia hapa hapa. Uzuri ni yani sijui ilikuwaje ile sherehe, watu walikuwepo, walifika not on time, walichelewa lakini hawakuchelewa sana kama tulivyozoea.
On time. Kwa watu maarufu.
Yes, exactly. Kwa hiyo walifika na of course ile siku mimi nilikuwa na event nyingine pia jioni. Kwa hiyo nilikuwa pia wakati wananibook pia niliwaambia mimi nina event nyingine jioni. Kwa hiyo walijitahidi sana kuendana na muda. Of course kitu cha msingi ilikuwa ni familia walikuwepo. Lakini kuna wale mastaa ambao walikuja usiku ule muda wao wa kawaida. Mbona walikuta jambo lishaisha?
Ah, wamekuja jambo lishaisha.
Kabisa. Yani by the time mimi naondoka hapa, hata wakati naondoka, yani kuna watu ambao nilikuwa sijawaona, lakini baadaye nilikuja kuangalia kwenye mitandao, nikasema fulani alikuja, fulani alikuja, walikosa matukio yote.
Huyu alikuwepo.
Kwa sababu mimi niliendana na muda, kwa sababu kwangu ilikuwa muhimu kwa nini, lakini uzuri ni kwamba palijaa sana hapa siku hiyo. Kwa hiyo at least tuliweza kuanza. Kwa sababu pangekuwa pako empty obviously tusingeweza kuanza. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nimenote ni kwamba sherehe ya mastaa huwa inachelewa sana kuanza. Yaani shida inakuwaga hapo, na nadhani tu ni ile kwamba unajua tena mastaa, kila mtu anataka wengine wanapiga simu kabisa, fulani kafika.
Au anataka aone wenzake wamevaaje.
Nadhani kuvaa sio issue, kwa sababu nadhani kila mtu anakuja na unique style yake, lakini unakuta mwingine anauza fulani kafika, fulani kafika, alafu sasa yani kama vile wanaingia kama unajua kama kwenye event labda za takiwa awasili fulani kwanza, alafu fulani, alafu ndio rais anakuja mwishoni kwa protocol, umeelewa?
Kwa protocol.
Kwa hiyo nadhani na wao pia inakuwaga hivyo kwamba fulani ameshaingia, fulani ameshaingia, sasa na yeye mwenyewe anaona sasa na mimi sasa ndio naweza nikaingia sasa.
The queen is ready.
Nadhani inakuwaga hivyo. Nishawahi kuwasikia siku moja wanaongea ongea hivyo, nani bado, nani bado, wewe subiri kwanza, subiri kwanza, usije kwanza, exactly, umeona ehe.
Usije kwanza. Oh.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia nimenotice. Lakini of course maybe sio wote, lakini nadhani ni ile tu star kwamba huwezi ukafika mapema sana hivyo, alafu pia nadhani wanataka wakiingia pia watu wawaone na nini, ni hivyo
Na
Okay,
nadhani hilo.
nakumbuka wewe ndio uliye host ile harusi ya mtoto wa GSM na uliisifia sana.
Yes.
Oh my God, uliisifia sana kwenye Instagram account yako. Kitu gani uli observe kwenye harusi za watu wenye pesa nyingi na harusi za kawaida?
Okay, so wale wana pesa nyingi, lakini pia event yao ilikuwa very different, lazima niseme, kwa sababu events zao kwa kawaida, mimi nimehost events zao nyingi tu. Events zao kwa kawaida huwa hazinaga mambo mengi, sijui kuongea, sijui vikundi vya zawadi, sijui nini, hivyo vitu vinakuwaga havipo kabisa.
Ah, vipo.
Yaani ni mnaingia, watu wanaingia, and then bibi harusi na bwana harusi wanaingia, yani alafu huongei sana.
Wana ratiba yao wenyewe.
Yani ratiba yao kwanza ni kidogo mno, yani matukio yao yani ni ile sijui mambo ya kuongea ongea hayapo, sijui na saa za wazazi hamna, sijui nini, hivyo vitu havipo kabisa, havipo. Kwa hiyo ratiba muhimu sana ni maharusi kuingia ukumbini, hata wazazi hawaingii. Yani ile sijui wazazi wanaingia ukumbini, wanaingia kabisa randomly tu wanaingia hivyo.
Wanakuwa washaingia.
Of course sherehe zao of course zinakuwaga ni za wanawake peke yao.
You love that?
Kwa hiyo hata kwenye sherehe anaingia ni bwana harusi peke yake, labda anakuwa na labda baba au marafiki zake wachache, that's it. Kwa hiyo mama anaingia tu kwa wakati wake mwenyewe hivyo. Alafu anakuja maharusi wanaingia, wao ni special, tunawatangaza, wanaingia, labda wanacheza first dance nini hivyo, wanakata keki, wanamaliza, watu wanaenda kula, picha zinapigwa, wamemaliza.
Na kwa muda kidogo pesa nyingi.
Ah, of course, habari ndio hiyo. Nadhani wewe umeelewa vizuri kabisa.
Nimekuelewa.
Okay, MC Lina, samahani na swali kidogo hapa.
Yeah.
Vaa viatu vya mdogo wako Gigy Money, anaolewa na kijana ambaye pia hana umaarufu mkubwa kihivyo kama ambavyo sisi tunavyomfahamu.
Yes. Yes.
Gigi ni mtu maarufu, ana heka heka zake mitandaoni.
Yeah.
Labda pengine kijana kama huyu Tariq anaingia kwenye ndoa na Gigi, unamshauri nini?
Magigi.
Anaingia kwenye ndoa na star mkubwa, anakutana na heka heka, labda sometimes kama unavyojua kwenye mitandaoni mambo ni mengi.
Yes, ndio.
Mpe neno kidogo kijana.
Kwanza ni hivyo, Tariq ni kijana mtulivu sana. Kwa kitu cha kwanza nimefurahia ni kwamba Gigi anaolewa na kijana ambaye ni mtulivu sana. Kitu cha kwanza. Kwa sababu Wakiwa wote wawili ni mastaa hivi, unajua kila mtu anataka nafasi yake ya kuwa star. Hata ndani ya nyumba wanaleta ule ustaa. Umenielewa? Lakini kijana namuona ni mtulivu sana. Ninachoweza kumshauri amtangulize Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila kitu. Yeye na Gigi siku zote wamtangulize kwanza Mwenyezi Mungu. Ndoa yao watu wengi wanaiangalia. Wengine wameshaanza kuongea negative, wengine wanaongea positive. Kwa hiyo
Mara idota dumu sijui na nini.
Exactly. Kwa hiyo wao wanatakiwa kufanya ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba wao peke yao hawataweza.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.